Ari kubwa kwa sababu tafsiri yake nyepesi ni kwamba mama yuko bega kwa bega na sisi Simba Sports Club. Mama anajua kama mnyama anacheza kesho kutwa hapo, na yeye ameamua kutoa motisha zaidi. Maana yake ni kwamba hili jambo lipo katika mikono salama ya mama, mikono salama ya serikali, na hii inatuongezea mzuka zaidi kwa wachezaji, mzuka zaidi kwa mashabiki, mzuka zaidi kwa Simba kwa ujumla, kuona ya kwamba jambo letu ambalo tunakwenda kulifanya siku ya Ijumaa lina baraka za mkuu wa nchi.
Naam, pengine haya yamemalizika, labda kwa upande wa kikosi, maandalizi kwa ujumla yakoje mpaka sasa, lakini kwa ujumla pia taarifa ya Inonga pengine ambayo ipo kwa timu ya taifa
Maandalizi yanakwenda vizuri sana kwenye upande wa kiufundi. Wachezaji wanaendelea na program za mazoezi chini ya mwalimu Master Robertinho na wasaidizi wake, na kila kitu kinakwenda vizuri. Wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, wao wameshajiunga na kikosi tangu siku ya jana, na jana walifanya mazoezi na leo wanaendelea na mazoezi. Henock Inonga Baka pamoja na Clatous Chota Chama wao wamewasili Tanzania hii leo tayari kujiunga na wenzao, na watakuwa kwenye mazoezi Bunju hii leo na watafanya mazoezi pia siku ya kesho. Maana yake ni kwamba wachezaji wetu wote ambao walikuwa kwenye commitment za timu zao za taifa tayari wamesharejea, wako Simba Sports Club, wapo unyamani.
Labda Ahmed, tujuze kuhusiana na wadau wengi ambao wanazungumza kwa maana wanasema Tanzania kwa maana ya Simba kama sio mwakilishi pekee ama mwakilishi sahihi katika michuano hii ya AFL, lakini pia hata kwenye uwiano wa kufanya vizuri unaona kabisa nyinyi mmewekwa katika nafasi ya mwisho kabisa. Kama uongozi wa Simba ungependa kulizungumziaje?
Hao ni watu wajinga ambao Simba Sports Club hatuwezi kuchukua muda wetu kujibizana na watu wapuuzi. Mtu mmoja mjinga tu hawezi kusema Simba sio mwakilishi sahihi. Yaani yeye ana akili kushinda FIFA, yeye ana akili kushinda CAF, yeye ana akili kushinda watu wa AFL. Kwa hao ni watu wa hovyo, watu wa hovyo. Na of course Tanzania hii wapo watu wa hovyo, wanaishi, tunaishi nao. Hawezi kuanza kuwajibu. All ni kwamba sisi tumepata hii nafasi, tunastahili, na wala hatuhitaji kutumia nguvu kubwa kuizungumzia hii nafasi. AFL, FIFA pamoja na CAF waliangalia timu yenye matokeo mazuri kwenye michuano ya kimataifa, na lazima watu waelewe ya kwamba haya maamuzi hayajafanyika jana ya kuiteua Simba, yamefanyika miaka mitatu huko nyuma. Sasa hebu jiulizeni, hiyo timu yao wanaoipigia chepuo miaka mitatu ilikuwa wapi? Ilitolewa na Rivers, sijui ikatolewa sijui na nani, sijui ikatolewa nani. Sasa FIFA, CAF na AFL wasingeweza kubet kuingiza katimu kasampuli kama hiyo. Lazima waichukue timu ambayo ina consistency, timu ambayo ina matokeo mazuri kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita. Ni Simba Sports Club, hakuna mtu mwingine yeyote yule. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba watasema yote mpaka watamaliza, na Simba nasema na bado mpaka waseme. Sisi ndo tumeshateuliwa, watake ndo hivyo, wasitake ndo hivyo. Na Ijumaa tunawakaribisha Benjamin Mkapa, twende tukamwone mnyama ana yeya.